Mpenzi mtazamaji wa chaneli ya Sir Wilson, basi leo tena tupo hapa kwa Sir Wilson. Eneo hili linaitwa kwa Sir Wilson Event Center katika ukumbi huu wa hoteli ya JM. Basi leo tunatengeneza bwawa kubwa kabisa. Hili ni bwawa ambalo linaweza kufuga samaki 1000. Bwawa hili linaweza kufuga samaki 1000. Kwa hiyo leo niko na kazi ya kutengeneza bwawa hili. Niko na msaidizi wangu hapa, fundi wangu pia, ambapo tuko pamoja kwa ajili ya kutengeneza hili bwawa. Lakini bwawa hili leo tutatia maji na tutakuonesha pia, lakini pia tutaweka samaki, tutakuonesha pia. Kwa hiyo kama unavyoona kazi inaendelea, tunaendelea kutengeneza bwawa hili, lakini katika ukubwa wa bwawa hili, hili bwawa lina mita 3 kwa mita 3. Bwawa hili lina mita 3 kwa mita 3, lakini pia lina kina cha mita 1. Kwa hiyo hapa tunapata cubic mita, zile cubic mita 9, tunapata cubic mita 9, na pia linakaa maji lita 9,000. Kwa hiyo ukiwa na bwawa lako ambalo linaweza kuingiza maji lita 9,000, basi unaweza kufuga samaki kama nilivyokuambia ni samaki 1000. Samaki 1000. Sasa ukifuga samaki 1000 katika mfumo huu wa aquaculture, kufuga samaki 1000, maana yake ndani ya miezi 4 au 3 unaweza kuuza samaki akiwa na kilo hii moja, aina ya kambale, kilo 1. Kwa hiyo ukiuza samaki akiwa na kilo moja, kilo moja ya samaki ni shilingi 7,000 kwa bei ya jumla, lakini 10,000 kwa bei ya reja reja. Kwa maana hii tayari utakuwa na uwezo wa kuingiza shilingi milioni 7 mpaka milioni 10 kwa miezi 4 kama unafuga ufugaji huu ambao tunaita intensive, samaki wengi lakini eneo dogo. Basi asanteni, mimi naendelea kutengeneza. Wakati wa kutia maji na kuingiza samaki tutaelekezana. Namba za simu za kuwasiliana nami ni 0754 00 19 19. Hizo ndizo namba za simu ambazo unaweza ukawasiliana nasi tukakutengenezea bwawa kama hili, tukakuingizia na vifaranga kwa gharama nafuu sana. Samaki ni biashara, samaki ni utajiri, samaki ni afya, samaki wanalipa. Namba za simu ni 0754 00 19 19. Naitwa Sir Wilson William Soli, ni mkurugenzi wa taasisi ya PFT Ujasiriamali Tunaweza Tanzania, lakini pia ni mtumishi kiongozi katika huduma ya upendo wa Mungu Tanzania. Lengo kubwa watu tunapowafundisha juu ya kwenda mbinguni, lakini wajue kwamba wako duniani, wanahitaji kula, kunywa, kuendesha magari, kulala pazuri. Kwa hiyo tunafundisha watu kufanya kazi. Kufanya kazi ni ibada. Kwa hiyo tunafundisha watu kufanya kazi. Asanteni sana, nawapenda. Mungu awabariki. Shalom, shalom.